Nipa kutoka kwenye kitabu cha Luka Mtakatifu. Fungua nami Luka Mtakatifu, fungua nami Luka Mtakatifu kifungu cha 6 kuanzia mstari wa 6 mpaka mstari wa 11. Ni matendo ya Yesu Kristo hapa chini ya jua. Alipokuwa hapa tu, yale aliyokuwa anatenda ni ishara na miujiza yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiye alikuwa anaponya kwa sababu aliye ndani yake ni Mungu Kristo. Amen. Sasa kusoma kuanzia sasa, tuanze tu kwa pamoja. Mstari wa 6, kifungu cha 6, kitabu hicho cha Luka Mtakatifu. Ikawa siku ya Sabato nyingine, aliingia katika sinagogi akafundisha, na mlikuwamo mtu ambaye mkono wake wa kulia umepooza. Na waandishi na Mafarisayo walikuwa wakimvizia ili waone kama ataponya siku ya Sabato, kusudi wapate neno la kumshtakia. Lakini yeye akayatambua mawazo yao, akamwambia yule mwenye mkono uliopooza, ondoka, simama katikati. Akaondoka akasimama. Ndipo Yesu akawaambia, nawauliza ninyi, je, ni halali siku ya Sabato kutenda mema au kutenda mabaya, kuponya roho au kuangamiza? Akawakazia macho wote pande zote, akamwambia yule mtu, nyosha mkono wako. Akaunyosha mkono wake, ukawa mzima tena. Wakajawa na uchungu, wakashauriana wao kwa wao wamtendeje Yesu. Amen. Tufikia hapo. Matendo ya Yesu Kristo alipokuwa hapa chini ya jua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kaniambia kwamba mwanangu, ikiwa Yesu Kristo huwa anasema akikuchagua amekuchagua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili akutumie kwa kazi yake tu.
Amen.
Sio kwamba eti nilikuwa mzuri. Huwa anasema jamani, mimi nilikuwa mtu wa kawaida tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu ndiye huchagua mpendaye. Yesu akaniambia kwamba matendo haya aliyokuwa anafanya ni kwa ajili alikuwa anadhihirisha ukuu wa aliyemtuma. Amen.
Amen.
Ambaye ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akaniambia kwamba jamani, hawakujua, hawakuelewa. Na ikiwa watu wa Mungu, Yesu Kristo hakueleweka na Mafarisayo. Ikiwa Yesu Kristo mwenyewe akataliwa hata kwao. Jamani, mimi ni nani kiumbe? Amen. Anasema jamani, Mungu ni mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini kwa matendo walijua kwamba na huyu mtu sio wa kawaida. Na huyu sio ule walimjua kama mwana wa Yusufu. Huyu sio yule kijana alizaliwa na Mariamu na Yusufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa matendo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa matendo ya Yesu Kristo yake hapa chini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akawa Bwana Yesu amepita pale akaingia katika ile sinagogi. Alipofika pale katika ile hekalu ama sinagogi ama kanisa, alipofika pale akawapata pale, na ikawa amegundua mawazo yao. Mungu sio mwanadamu. Kabla uyafikirie wewe, Yesu ashajua kipi kiko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anatujua ndani ya mioyo yetu. Amen. Yesu akajua na akayatambua mawazo ya kwamba wanamwazia yapi, wanamtazama kama je ataweza kuponya siku ya Sabato, alafu aweze kupata kitu ambacho atamsingizia yeye ili aweze kumkamata na kumshika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akayajua mawazo yao. Alipojua mawazo yao, Yesu akamwita aliyekuwa na mkono uliopoza na akamwambia, njoo simama katikati ya hekalu. Akasimama pale katikati ya hekalu. Aliposimama katikati ya hekalu, wale watu wakawa wanatazama, sababu Kristo ashajua mioyo yao, wanajua kwamba tu wanamgoja tu aponye tu. Amen. Alafu apate kitu cha kusema ya kwamba huyu ayuandaenda kinyume na kanuni zetu sisi Mafarisayo. Haifai wao mtu aweze kuponywa siku ya Sabato. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hata kama ni mila, yaani hata kama ni nini, eti ya siku ya Sabato usimponye mwanadamu, eti kama hata kama ni mgonjwa, hata kama Yesu alikuwa hata wanawafufua tu siku hiyo ya Sabato, kuvunja mila, amen, na desturi za watu wake. Sababu Mungu amejawa na huruma nyingi.
Mungu ni wa kuponya. Mungu anampenda mwanadamu. Mungu si mtu ambaye ataona mwanadamu ako na matatizo na akose kumponya. Ndipo wanasema hivi watu wa Mungu. Jamani, Yesu wanasema kwamba anawaitia, anawaandalia mwili wake na damu yake angalau mara moja kwa mwezi. Sio wewe unaniambia, sijaambiwa na yeyote. Mungu kaniambia mimi. Amen. Akaniambia haya. Anawaandalia meza yake, muje muhusike kwa mwili wake na damu yake, ili anatamani mwanadamu awe karibu na yeye, asije akapotea akawa mbali na yeye. Amen.
Amen.
Sababu Kristo amejaa na huruma tele na huruma zake, msamaha tele kupitia kwa ile damu ya Yesu Kristo, watu wa Mungu, na mwili wake. Popote pale huko uweze kufika, uhusike tu kutumia hiyo damu ya Yesu Kristo na mwili wake. Hivyo ndivyo unabadilisha tu na Yesu Kristo. Amen. Sababu yeye amejaa na hizo nguvu, amejaa na mamlaka.
Amen.
Na yeye mwenyewe kwa nguvu zake alipojitolea madhabahu yake hapa chini ya jua, akayashusha madhabahu yake haya. Watu wa Mungu. Akasema, ni hapo hapo nitaweza kuweza kufikia watu wangu walimwengu. Ni hapo hapo ndiye anaweza kumfikia mwanadamu mwenyewe. Amen. Na kwa kutumia damu yake ambayo ni meza ya Bwana, ambapo yeye huiandaa kila mara moja kwa mwezi tu.
Amen.
Jamani watu wa Mungu. Na kwa kinywa chake akaniambia, mtoto wangu, waite. Amen. Yoyote yule atakayetii na kufika na kuitumia atabarikiwa yeye, atakombolewa yeye tu. Amen.
Amen.
Kwa sababu vile usema ni kwamba aliye na tatizo anajua kuhangaika akitafuta msaada. Amen.
Amen.
Anajua kuhangaika akitafuta msaada. Wewe uliye na magonjwa uko tu na magonjwa yako pale. Wewe uliye na utasa unakaa na utasa wako. Wewe uliye na matatizo ya moyo unakaa na madawa yako. Ni ya nini hizo vifurushi vya madawa unabeba kwa kipochi chako kila siku? Jamani, ni ya nini na mpaka lini? Au utameza madawa mpaka lini? Nitakwambia leo hii mimi simezi madawa. Ukweli ndio hiyo. Na mimi husema niko wazi, ukitaka kunichunguza njoo unichunguze. Mimi sijifichi, mimi pahali nimeweka unaweza nipata, iko hapo tu kwa YouTube. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hapo tu kwa YouTube utanipata vizuri sana. Na uko wazi, unaweza ukanichunguza vile upendavyo. Amen. Je, huyu mtu niliwaambia kwamba ni Yesu aliyemuita. Amen. Kitu kinaitwa mwito na kutii. Amen. Hakuna kitu kingine.
Amen.
Yesu akanifanya hivi. Yesu akaniambia kwamba wakajua ya kwamba Yesu atamponya yule mtu aliyekuwa na ugonjwa wa mkono ambao ulikuwa umepooza. Na Yesu akamsema kwamba jamani, Yesu akayafanya hayo hayo ili aweze kutimiza. Walijua ataponya huyu mtu. Naye akamwambia simama katikati, na akasimama, na akamwambia nyoosha huo mkono wako kwa kunena, sababu Yesu Kristo ni roho na ni mkuu kushinda kupooza. Amen.
Amen.
Wewe uliyepooza unafanya nini nyumbani? Yesu anamwaitia damu yake na mwili wake awaponye, kupooza kukatikia hapo. Wewe uliyepooza, uliye na mtoto aliyepooza, uliye na mgonjwa aliyepooza, wewe unafanya nini nyumbani na yeye? Na Yesu anakuambia mfikishe kwa madhabahu yake, atumie damu yake tu na mwili wake, naye awe huru, naye atembee, naye kupoza kukatike. Amen.
Amen.
Wafanya nini nyumbani na mgonjwa wewe? Fikishe kwa madhabahu ya Yesu Kristo, atembee, magonjwa yasiwe yake tena, naishi milele na maisha marefu. Amen.
Amen.
Mtu wa Mungu, kupoza kuko chini ya Yesu. Yesu alipomuita yule mtu akamwambia nasimama katikati ya hekalu. Na aliposimama pale akamwambia kwamba nyoosha huo mkono, na akaunyoosha ambao ulikuwa umepoza. Amen. Hiyo Yesu yuko juu ya hayo yote. Ni kwa kunena tu na inatimia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ako na hizo nguvu na mamlaka, sababu yeye ni Kristo. Yeye ndiye ambaye yuko juu ya vyote. Wanasema jamani, hizi vitu ambavyo mnaita magonjwa ya mauti sio magonjwa. Mwingine kule Kenyatta akaniambia kwamba mimi niko na kansa. Nilimpata ndio wakati mimi nilitumwa na Yesu Kristo Kenyatta Cancer Center, na nilienda nikaombea watu kule, Kwa mwaka uliopita mwezi wa 10, na nikaenda kule na nikwambia watu na wakapona tu. Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sababu ninajua Yesu yuko juu ya kansa, na kansa Yesu amenifundisha ni nini. Hii kitu ambacho mnaita kansa ni nini, watu wa Mungu? Hakuna ugonjwa unaitwa kansa. Hakuna ugonjwa ambao unaitwa magonjwa ya kizazi. Hakuna. Sikia, kila kitu katika ulimwengu ni roho. Amen. Na roho yoyote inakuja kwa mfano wa kitu fulani.
Amen.
Hii kansa, roho ya mauti inakuja tu, unasikia kansa ya titi, kunasikia kansa, kitu ambacho kinautetemesha ulimwengu. Yaani ni ugonjwa ambao ukishika mwanadamu hauponi. Ni ujue ya kwamba ikiwa uko na kansa utatibiwa, utafanyiwa hizo chemotherapy, utachomwa, utafanyiwa kila kitu na radiotherapy. Zingine ndisikia ziko na majina kweli. Utatibiwa, utatibiwa, lakini mwishowe utakufa. Kwa nini? Ni roho ya mauti. Amen.
Amen.
Ikikuingia ndani yako, alafu utakaa usemekane ya kwamba ni kansa, ni kansa. Jamani, nikasema ya kwamba Yesu alinituma Kenyatta siku moja, Cancer Center. Nilijuaje Cancer Center? Nilijuaje inaitwa hivyo? Kusema ukweli mimi sijui, hata nilikuwa sijui Kenyatta ni wapi na iko wapi na inaitwa nini. Sijui. Kusema kweli mimi Damaris nilikuwa sijaiona mtu ambaye ako na kansa ambayo imeenda sana. Kuna kansa unasikianga tu, niko na uvimbe na imeambiwa ni kansa. Ni kansa ambayo imekula mtu kweli. Nilikuwa sijawahi ona. Na siku moja niko kwa madhabahu yake tu akaniambia kwamba kesho mtoto wangu saa 6:30 we Kenyatta Cancer Center. Mtu wa Mungu jamani, mimi by hiyo masaa nilikuwa nishafika. Kwa nini? Ni kwa sababu kitu cha kwanza Yesu aliniambia fika pale wapatie uhai. Roho ya kansa inajua Mungu na inajua wewe vizuri sana, uko juu yake.
Mm.
Enda nena na kansa iliyo ndani yao, na hivyo ndivyo itakauka ndani yao, ndivyo watapona. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Nikatoka na nikaenda nikafika pale kwa wale askari nikauliza, sababu nikiuliza ni kama sina mgonjwa pale watanikataza. Nilikuwa nimefika kiwango Kenyatta ya kujua jinsi ya kuingia. Unaweza asifiwe. Inasema kwa sababu najua sasa haiwezi nikubali nikaingia, nishawekewa no. Amen.
Amen.
Watu wa Mungu, nilipoenda pale kweli nikaenda na nikafika. Nikafika na nilipoulizwa ni 42 ama 43. Mimi nilisema ni 43 sababu mimi sijui wapi ni wapi, sijui wanawake ni wapi, wanaume, sijui ni ward ama ni ghorofa. Nilisema 43. Niliposema 43 nikaenda nikafika pale na imeandikwa 43 na 42 pande hii. Nikaingia 43. 43 kumbe ni female ward. Amen.
Amen.
Nilipofika pale kweli nimepata watu walio na kansa. Amen.
Amen.
Kansa ambayo imekula watu. Roho ya kansa, roho ya mauti. Mtu wa Mungu sikia. Wewe unasema niko na kansa ya titi, niko na kansa ya kizazi, ni kansa ya damu, ni kansa ya mifupa, ni kansa ya koo, ni kansa ya kizazi. Mtu wa Mungu, nami nitakuuliza tu swali. Unatumia fedha zako, unauza ni magari, unatibiwa, unatibiwa, inakufilisisha. Roho tu ya mauti inahakikisha umeuza kila kitu chako, umetibiwa, na bado kaburi inafunguka tu, inakuangalia, inakungoja, mwishowe itakumeza. Sikia, hiyo roho ya kansa, hiyo roho ya mauti, hiyo roho ambayo ni ya kukufilisisha inakuja kwa mfano wa kansa, ikauke ikiwa vichembechembe za kansa vile vile, kwa kutumia damu ya Yesu na mwili wa Yesu. Uwe huru, mtu wa Mungu. Amen.
Amen.
Mpaka lini naishi kwa mateso na vifungo ambavyo vielewi? Mateso na vifungo ambavyo unasema ya kwamba mimi nimepatikana nayo. Wengine wanasema ya kwamba jamani, mwingine akaniambia kule, nikawa nasema mwingine.
Akaniambia kwamba kansa iko kwetu. Mamake amekufa na kansa, dadake amekufa na kansa kizazi, dadake ako na kansa sasa ya titi, na yeye yuko hapo pia hapa na kansa. Ni msichana tu mdogo. Jamani, nikamwangalia tu, nikamwambia hivi, unajua ambacho kinachomeza watu kwenu ni nini? Akaniambia najua ni kansa ambayo ndio inauanga watu wao. Ni watu wakiniambia walikuwa na fedha na zote zimeisha kwa huo ugonjwa wa kansa. Jamani, watu wa Mungu, mpaka lini? Roho inakuvaa na inakufanya masikini, na unaangalia na unasikia mahali ambapo unaweza fika na ukatumia damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu Kristo na ukapona tu. Mpaka lini? Wanasema ukisikia mahali ibada zimetangazwa, toka uliko, usishinde ukisitasita, utafika. Uza hata kile uko nacho, angalau fika, fikisha huyo mgonjwa wako alio na kansa. Jamani, hivyo ndivyo kansa itang'olewa kwake na damu ya Yesu Kristo. Na hicho kikombe tu, hicho kikombe hiyo iliyo ndani tu iko na uhai, ikiingia ndani yako inayeyusha ile roho ya na chembe chembe za kansa, na ndivyo unaenda hiyo kansa ikikauka kwa muda tu utaanza kuambiwa kwamba unaendelea vizuri, na vizuri, kuendelea vizuri ndio kupona. Daktari anakuambia unaendelea vizuri kwa haraka, kwani anakuambia nini? Kwani si ulitumia damu ya Yesu Kristo? Si imeshaondoa ile roho, ishaua ile roho iliyokuwa ya kansa ndani yako. Kwa hivyo kuendelea ni unaendelea vizuri, umepona. Amen.
Amen.
Kwa sababu gani? Mwanadamu wanasema ni roho iliyomvaa. Nilipofika pale ward 43 nikapata ni female ward. Nikapata pale kuna watu ambao kweli wameliwa na kansa, imewakula, mtu ana titi, ana ingine imetolewa. Mwingine akaniambia ana kansa ya colon, mwingine ako hapo hawezi geuka, mwingine ni kansa ya throat. Sikia, watu wanateseka hapa nje, na wanateseka kwa vitu ambavyo Kristo anatamani kuzimaliza kwa damu yake na mwili wake, madhabahu yake. Vitu ambavyo ninajua Yesu amenifundisha hizi vitu, na kwa Kristo hizi vitu ni rahisi sana. Amen.
Amen.
Kwa Mungu hizi vitu ni rahisi. Hizi vitu ambavyo muleta magonjwa ya mauti rahisi sana sana kwa Kristo. Sasa mauti iko chini, mauti kadogo. Mauti kusema kweli ni nini? Mauti ni roho tu, na ni kitu ambacho kukishusha kwa madhabahu ya Mungu ni hivi tu, haraka sana. Kwa nini? Damaris unasema hivi, kwani najua. Amen. Hizi vitu nimezifanya, najua. Amen. Kila kitu ni roho, na hiyo roho ikiondolewa, ule mtu anapewa roho mwingine anaingia ndani yake. Ukitumia damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu Kristo, uko na kansa ya kizazi, hiyo damu na huo mwili huo unaenda kuondoa ile roho mbaya, hiyo roho ya kansa, hiyo roho ya ndoto mbaya, hiyo roho ya umasikini, ndio huwa inaenda kuondolewa. Damu ya Yesu Kristo kazi yake ndani ya miili yetu ni nini? Sasa ile wewe unatumia ile kikombe cha damu ya Yesu Kristo na ule mkate ambapo mnasema ya kwamba ni mkate. Mimi huwa sioni mkate na sionagi hiyo divai. Wanaona nini? Kipande cha nyama ya Yesu. Amen.
Amen.
Kipande cha nyama ya mwili wa Yesu Kristo. Wakati ambapo wanawapa, wakati ambapo wanakiombea, nikiwapa, saa ile mnakula na mnatafuna na mnameza, huwa mnameza hiyo nyama. Amen.
Amen.
Vile mimi huiona. Amen.
Amen.
Ile kikombe huwa mnasema ni divai ama hiyo ni damu ya Yesu. Kweli ni damu ya Yesu. Ile kitu huwa na uhai wake, huwa inapumua ndani. Amen. Iko na uhai ndani yake, iko ndani yake na uzima.
Amen.
Ikiingia ndani, kazi yake ikiingia ndani ya mwili wako ni nini? Inaendanga moja kwa moja.
iwe ni kwa nafsi, iwe popote pale, inatafuta chochote kichafu, inaondoa. Hiyo ndio kazi ya Yesu, damu ya Yesu na mwili wa Yesu. Amen.
Amen.
Hiyo ndio wanawaitia mara moja tu kwa mwezi. Na akaniambia ni kwa sababu gani ameshusha madhabahu yake hapa na akaipanga hivyo. Ibada hii kwa Mungu ni muhimu sana. Ibada hii ya meza yake na mwili wake ni muhimu kwa madhabahu yake. Ameniambia mwenyewe. Watu wa Mungu wanasema ya kwamba jamani, wewe unakaa unateseka, unakula kulwa pesa zako, unatoka kwa udaktari, unatumwa wengine, unapimwa Kenyatta, unatoka unaenda, wengine wanaambiwa enda India sasa, panda gari enda India, fanyiwa operation kule, alafu ndio urudi. Na hii yote inafanyika na kwa kikombe cha damu ya Yesu na kipande cha mwili wake unapona. Heri nini jamani, watu wa Mungu? Hata kama muamini Yesu Kristo, mjaribu kwa madhabahu yake. Amen. Mjaribu tu kwa madhabahu yake, uone je, atakutendea nini? Ni kipi ambacho atakutendea pale? Mjaribu tu madhabahuni pake, uyaone makuu yake, uyaone matendo yake. Bwana Yesu asifiwe. Yesu kwa ibada hizi ninasema yeye waombe, awekelee watu mikono. Yesu hajaniambia hata siku moja wekelea watu mikono kwa ibada kama hizi. Hakuna. Yesu aliniambia kwamba atawaponya. Nguvu zote ziko katika ile damu yake na mwili wake. Amen. Nguvu zake zote ameziweka pale. Ni wewe ufike utumie hivyo upone. Amen.
Amen.
Hivyo ukombolewe, hivyo upone hivyo. Ukipendi na umesimamisha vitakatakasa. Damu yake na mwili wake yuko na uhai wake. Wakati ambapo unautumia huo mwili wake na damu yake, hivyo ndivyo uhai unaingia ndani yako kwenye viungo vyako vyote. Uhai na nguvu za Mungu ambazo ni moto inateketeza hayo maroho yote. Amen. Inaondoa huo uchafu wote na maroho ya kansa na ndoto chafu, arthritis yote na mifupa yote inapata uhai, kwa sababu ambacho kiko ndani ya ile kikombe ni damu ya Yesu Kristo, na kile ni kipande cha nyama yake na kiko na uhai wake. Amen. Anakupa hizo nguvu na huo uhai kwenye mifupa, huo uhai kwenye mifupa yako, uhai kwenye viungo vyako, iyeyushe kansa yote, iondoe ndoto mbaya zote, iondoe yote yasiyofaa ndani ya mwili wako, iweke wema na uzima wake Kristo. Mtu wa Mungu, umasikini ambao umekupata, jamani, sikia, si kila kitu wanasema ni roho. Amen. Kila kitu ni roho, hakuna kitu ambacho sio roho. Na katika ulimwengu ambao tunaoishi, jamani, kila kitu kinakuwa controlled kwenye anga. Amen. Hakuna kitu kinafanyika tu unasema kwamba hii inatendeka. Hakuna. Vitu vinafanyika kwenye anga. Amen. Vitu vinafanyika kwenye anga. Anga inakupangia maisha na vile maisha yako itaenda, na hivyo ndio itaenda tu. Kwa sababu gani? Haujui madhabahu na hutaki kusikia madhabahu. Jamani, nilikuwa hapo, ninajua. Amen. Mimi nilishapitia hapo, najua. Unabadilishwa, unapigwa huku na yaani wewe ni wa kutumika na huwezi ukajua uende wapi. Watu wa Mungu, jamani, watu wa Mungu, sikieni. Mungu ni mzuri, na Mungu amejawa na huruma tele, na Mungu amejawa na mamlaka mengi, na Mungu ni mzuri. Amen. Ni kwa sababu gani? Jamani, kwa huruma zake akaona ulimwengu na akawa anatazama, anaona vile mwanadamu anateseka. Amen. Lakini kwa sababu Yesu Kristo amejawa na uzuri na huruma tele, akashusha madhabahu yake mwenyewe kwa ajili ya ukombozi kwa watu wake. Amen. Ili mwanadamu akaweze kukombolewa.
Amen.
Amen. Na haya mapigo na haya mateso na hizi maroho za kansa, ndoto mbaya.
Amen.
Jamani, wewe unaota tu, unajuanga tu ikifika tu usiku ni ndoto mbaya, na hakuna ndoto hata moja ya maana. Hauna ndoto ambayo iko na mwelekeo. Zingine unaota hata na watu wenye walikufa, unalishwa vyakula vyote vya kila aina. Wewe ukiamka asubuhi tumbo imejaa tu gasi. Jamani, nani hao wanakulisha? Mwingine akafika hapa na akaniambia kwamba yeye huota na babake.
Na babake ukuja zaidi ako kwa shida, yeye babake lazima amwone, na akimwona huwa anamwongelesha. Yule mtu sio kuongeleshwa tu, aliniambia kwamba wanakula, huwa anaona wanakula na babake, mtu ambaye alikufa miaka mingi sana akiwa bado msichana mdogo, na leo hii ni mama ambaye amekaa miaka 50. Jamani, yule mtu nikamuuliza swali, uko na tatizo na hiyo? Akaniambia mimi vile niko sina shida, babangu akiniongelesha na kuanga niko sawa, kama nilikuwa mgonjwa napona. Nikuulize swali, maiti mfu alikufa miaka, ukienda kufufua ile kaburi yake hakuna hata mifupa saa zingine. Jamani, anakuja kukuongelesha vipi kama sio roho? Amen. Mwanadamu ni roho, na roho ambayo ilikufa ya ule baba uongelesha msichana wake tu, na mpaka leo hii katika umri ana mtoto, ako na matatizo huku na huku na huku na huku, na ako sawa kabisa. Zaidi anaongeleshwa na baba mfu.